Nini?
Mimba na kuzaa mtoto, mtoto mwanaume.
Teremuka. Na kuzaa nini? Sasa swali langu linakuja kwa haraka.
Yes.
Mariamu, wewe utachukua na kuzaa mtoto mwanamume.
Mimba mwanaume.
Sasa nataka ukuje utuambie hiyo ni kabla ya misingi ya ulimwengu ama hiyo ni mimba ambayo Mariamu ameibeba na akazaa.
Yeah. Ni baada ya misingi. Yeah. Baada ya misingi, baada ya misingi. Yeah.
Kuja haraka.
Merry Christmas. Yeah.
Haya, sawa sawa. Ameuliza swali. Sasa mimi ninajibu, mimi ni mwenyekiti, lakini nataka munihesabie dakika 5. Sawa eh? Dakika 5 nijibu swali hilo. Sasa ameuliza wakati Mariamu, Bwana alipokuja akasema utazaa mtoto. Si ndio eh?
Ndio.
Sasa huyu Mariamu ni kweli alizaa. Sawa?
Ndio.
Lakini ujue Mariamu hakumzaa Yesu.
Ndio.
Nataka musikie hiyo. Maana mmoja sikia chenye Mariamu alizaa ni nini?
Waweza kuandika.
Sawa eh?
Ndio.
Sasa chenye Mariamu alizaa ni hii. Wagalatia 4:4 inasemaje? Wagalatia 4:4
Katika Galatia 4:4.
inasemaje?
Biblia Takatifu inasema hivi.
Ndio.
Ulipowadia utimilifu wa wakati.
Sasa sikilize, ulipowadia utimilifu wa wakati.
Ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke,
Ndio. Kumbe Yesu ni mwana wa nani?
ni mwana wa Mungu.
Mariamu alikuwa hapo wakati Yesu alimzaa, Mungu alimzaa.
Hakukuwa wa Mungu.
Kumbe Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa tunauliza Yesu mwana wa Mungu, Mariamu alizaa nini? Maliza hapo hapo tu Wagalatia.
Inasema hivi.
Ehe.
Inasema hivi, ambaye alizaliwa na mwanamke.
Ndio. Kumbe Yesu akazaliwa na mwanamke kwa njia gani?
Na mwanamke.
Si umalize andiko ni nini?
Inasema hivi.
Ndio.
Ambaye alizaliwa na mwanamke amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hawa walio chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana.
Ehe. Amezaliwa chini ya sheria. Ehe. Ndio.
Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana wa Mungu, aliyetumwa na Roho wa Mungu.
Ehe. We. Wewe shida yako unasoma kitu yenye hakuna. Inasema amezaliwa chini ya mwanamke katika njia ya mwili. Sawa eh?
Ndio.
Ni mwenye mwanadamu alizaa mwili. Sawa eh? Sasa alizaa mwili. Sawa. Sasa hii mwili ambayo ilizaliwa, tunaambiwa huyu mwili aliyezaliwa hakuna siku ambayo mwanadamu anajua.
Alifanyika.
Kwa sababu gani? Yohana 1 mstari wake wa 14 inasemaje?
Inasema hivi katika Yohana 1:14.
Ndio. Ehe.
Biblia Takatifu inasema mwalimu, naye neno alifanyika mwili.
Inasemaje? Kumbe huyu mwana wa Mungu alifanyika nini?
Alifanyika mwili akakaa kwetu.
Akafanyaje? Kumbe chenye Mariamu alizaa ni nini?
Ni mwili
Lakini Yesu mwenyewe alizaliwa na nani?
na Baba
Nao nazungumzia Yesu aliyezaliwa na mwili, lakini si nazungumzia Yesu aliyezaliwa na nani?
na mwili na Baba.
Tena hata alipozaliwa na mwili si tarehe 5. Unaona eh?
Ndio.
Jambo la pili, nipatie kitabu kinaitwa Walawi 23 mstari wake ni wa 3. Biblia inasemaje?
Kitabu cha Walawi.
Nataka musikie, kuna sikukuu za Mungu, sawa eh?
Ndio.
Ambaye Mungu aliweka. Tarehe 25 hakuna sikukuu ya tarehe 25 hakuna mbele za Mungu. Ya Mungu ipo. Sasa ya Mungu ni gani?
Katika
Wagalatia 23 mstari wa 4. Changamka.
kitabu cha Walawi
Walawi 23 mstari wa 4.
23 mstari wa 4 inasema hivi.
Angalia vile wanafanya.
Inasema hivi.
Inasemaje? Inasemaje? Soma andiko hiyo.
Inasema hivi katika 23.
Ndio. 23:4.
Kisha Bwana 23 inasema na sikukuu za Bwana ni hizi.
Kumbe ndani ya Biblia kuna sikukuu za Bwana ndio hizi.
Ni siku ya makusanyiko matakatifu
Ni siku ya makusanyiko matakatifu.
ambayo mtaipigia mbiu kwa nyakati zake.
Mtapigia mbiu sikukuu hizo za Bwana kwa nyakati zake.
Mwezi wa kwanza siku ya 14 ya mwezi.
Mwezi wa kwanza siku ya 14 ya mwezi.
Na siku ya 15 ya mwezi
Ni siku ya 15 ya mwezi.
ni sikukuu kwa Bwana.
Ati ni sikukuu kwa nani?
Ni sikukuu kwa Bwana.
Malizia andiko.
Siku ya kwanza mtakuwa na kusanyiko takatifu.
Ehe.
Msifanye kazi yoyote ya utumishi.
Bali itakuwa ni siku ya Pasaka.
Ni siku ya Pasaka, mikate isiyotiwa chachu.
Kumbe hiyo sikukuu ni za nani?
Ni za Bwana.
Wakati wa Pasaka ni sikukuu ya nani?
Ni sikukuu ya Bwana.
Sasa Christmas naye ama 5:21. Mungu anasema hii nachukia. Ya 25 Mungu ajui. Kuna sikukuu yenye imebaki tu moja. Yesu alipokufa, Paulo anasema mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa ninyi. Yesu mwili wake Tolewa, akakula na akakunywa damu. Akasema na nyinyi pia fanyeni hivyo. Tarehe 25 nani kafanya? Hakuna nabii hata moja. Sikia Mungu anasemaje?
Katika 5:21 mnazichukia sikukuu zenu, mnazichukia sikukuu zenu, nazidharau sikukuu za 25.
Inasemaje Amosi? Ati nini? Nachukia sikukuu zenu. Mungu anadharau nini? Tarehe 25 iko kwa Biblia.
Hakuna, hapana, ni sikukuu yao.
Yesu alizaliwa tarehe 25 na watu wa mwaka iwe nini? Hiyo ni sikukuu ichukizo kwa nani?
Maandiko
Hiyo ni sikukuu zenu, si ya Mungu. Haya sasa kwenu hata si tatu tano.
Nataka kutumia dakika 2 kwa haraka. Rudi katika 23 Walawi. Msomaji yako kimbia pale bwana. Saa mbaya. Saa mbaya bwana, soma haraka. 23 kitabu cha Walawi, soma.
Mwalimu wangu. Sasa imesimamishwa. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msomaji uko tayari?
Niko tayari.
23:3 hiyo tukisoma hiyo kitabu cha Walawi.
Pumzi ya Mungu inasema mtafanya kazi siku sita.
Hizo sikukuu za Bwana. Anzia kwenye mahali amesoma hapo.
Wapi?
Walawi 23.
23 kuanzia 1.
Moja.
Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli na kuambia, sikukuu za Bwana,
Ndio. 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 Shika hapo usisonge mbele.
sikukuu za Bwana, Za Bwana.
Sikukuu za nani? Hapo Yesu amezaliwa.
Aja bado.
Yesu amezaliwa.
Bado.
Sasa si anaharibu Biblia.
Anaharibu.
Yesu amezaliwa.
Mpinga Kristo.
Yesu amezaliwa ama bado?
Hajazaliwa bado.
Sasa Yesu kama hajazaliwa unatusomeaje Walawi na unatuambia tarehe 25?
Ni mpinga Kristo.
Huyu mtu si asome Biblia kwa kuelewa.
Anafaa mfunze mwalimu.
Huyu anachanganyikiwa. Huyu asome Biblia.
Mfunze.
Kitabu cha Walawi Yesu hajazaliwa.
Mwelezee vizuri.
Sasa unatusomea Walawi unatuambia ati inapinga Yesu.
Ako mbinguni.
Namna gani bwana?
Yesu ako mbinguni.
Yesu amekuja.
Hata hajakuja.
Akatupata Amosi 5:21 soma.
Amosi ngapi mwalimu?
5:21.
Amosi 5:21.
Soma kwa haraka.
Pumzi ya Mungu inasema hivi.
Nilikwambia tutakukanyagia tu hapa na next tunakula na wewe Christmas.
Inasema hivi.
Ndio.
Mimi nazichukia sikukuu zenu.
Ati mimi nachukia nini?
Sikukuu zenu.
Mimi nachukia nini?
Sikukuu zenu.
Huyo ni Amosi, ndio?
Amosi anasema.
Mungu anasema kupitia kwa Amosi.
Kwa Amosi.
Yesu amezaliwa.
Bado hajazaliwa.
Yesu amezaliwa.
Kwa mbinguni.
Sasa hata tumuulize, sikukuu zenye anachukia ni gani?
Yes.
Isaya 1:13 soma.
Isaia 1. Isaia 1:13.
13. Ndio.
Pumzi ya Mungu inasema hivi.
Ndio.
Isaia 1:13.
Ndio.
Nitaenda kwa haraka mwalimu wangu.
Soma kwa haraka tujue gani zenye anachukia.
Lazima tuziangalie.
Ndio.
Msilete tena matoleo ya ubatili.
Msilete tena matoleo ya ubatili.
Uvumba ni chukizo kwangu.
Uvumba ni chukizo kwangu.
Mwezi mpya, na Sabato.
Mwezi mpya Na nini?
Na Sabato.
Na nini?
Na Sabato.
Na nini?
Na Sabato.
Na nini?
Na Sabato.
Kanyaga yeye.
Yeah.
Maliza, maliza kusoma.
Oh, na Sabato.
Teremka.
Kuita makutano.
Kuita makutano.
Siyawezi maovu hayo.
Hayawezi maovu hayo.
Na makutano ya ibada.
Hiyo vitu Yesu Mungu amekanyaga, amekataa, amekataa.
Ameikanyaga chini. Chini. Chini.
Sasa acha tuulize Yesu.
Yesu.
Wewe malaika na Dan, nani anasema ukweli?
Hebu tumuulize.
Huyu anasema Yesu alizaliwa kabla ya misingi ya ulimwengu. Malaika anasema atazaliwa kupitia kwa Mariamu. Luka 1:31, soma kwa haraka.
Luka 1.
Na ukimaliza tukubatize utoke Sabato alafu kule na sisi Christmas. Soma.
Luka 1 31.
Inasemaje 31?
Wacha nianze 30.
Soma.
30.
Ndio.
Malaika akamwambia.
Ati nani yule anasema?
Akamwambia.
Nani anasema?
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Nani anasema? Anasemaje? Usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Tazama, tazama, utachukua mimba, Mimba, mimba.
Tazama, tazama, atachukua nini? Atachukua nini? Nani anasema atachukua?
Mimba inachukuliwa.
Sasa huyu na malaika, nani mpinga Kristo?
Mimba Ya kazi gani?
Si huyu ni mpinga Kristo?
Ile kuzaa.
Malaika anasema Mariamu utachukua mimba, utazaa nani?
Mimba.
Mtoto.
Tuambie.
Ukishauzaa mtoto utamuita nani? Teremka. 31 soma.
31 inasema, tazama utachukua mimba kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamuita, Utamuita Mariamu.
Ndio. Utachukua mimba, utazaa mtoto mwanaume, na jina lake nani atamuita? Nani mwenye atamuita? Nani mwenye atamuita? Na huyu anasema ati kabla ya misingi.
Mariamu. Atamuita nani?
Si huyu anapotosha Biblia.
Yesu.
Si atoke kwa hiyo Sabato, alafu tumwekelee mkono, alafu akuje apokee Yesu.
Yes. Yes.
Si akuje apokee Yesu.
Atakubali Yesu.
Sio inamchoma.
Haya basi, dakika zako na Dania zimeisha. Sasa tunawapatia wale ambao wako nje. Hebu nione watu wangapi wamefurahi. Watu wangapi wamefurahi? Tunaendelea sawa sawa, si ndio eh? Sasa tunapeana watu wa nje, na naomba mtu wa nje ukipewa muda dakika 2 kuja uliza swali direct, sawa eh? Swali inaulizwa direct, alafu swali ikiulizwa upande zote zinajibiwa, walimu wa pande zote, sawa eh? Sasa ninaomba swali inaulizwa dakika 2, dakika 5 inajibiwa. Haya, haya. Sawa sawa eh? Dakika 5 inajibiwa. Sasa ninaomba haya, wewe ukuje uanze, alafu wewe utauliza. Sasa mwanze nyinyi wote mjibu, muulize swali.
Naomba hao watu wako mbele wasonge nyuma kidogo. Tafadhali.
Wachungaji, songa nyuma kidogo kwa sababu ya msomaji.
Hebu tusonge nyuma kidogo.
Haya, sasa ninaomba alafu muangalishe mzee picha. Amekuja na sijui kwa nini aongei. Muangalishe picha. Haya, sasa wewe mwenye mwingine ako na swali, tunataka maswali matatu ndio walimu wajibu. Mwingine akuja hapa. Haya, sawa sawa.
Swali yangu ya kwanza, kalenda ya Israeli iko na miezi ngapi? Swali yangu ya kwanza, kalenda ya Israeli iko na miezi ngapi? Swali ya pili, mnisomee Luka 1:26.
Bomoa watu. Utasimama kwa mwenyekiti.
Inasema hivi katika Luka 1 mwalimu 1:26 mzee. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Luka 1:26, mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Na usikate, aulikata tu ukaanza. Ulikata. Wewe unakatakata video ndio kwa nini
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliopewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Aulikata, haiko hivyo.
Yeye akafadhaika sana moyoni mwake kwa ajili ya maneno yake.
Sawa. Sasa nauliza swali, kalenda ya Israeli iko na miezi ngapi? Ni miezi 12. Kama ni miezi 12, mnataka kuniambia Yesu alizaliwa akiwa na miezi 6?
Hata mimi nilikuwa nataka kuuliza hiyo swali mzee ameuliza, kwa sababu inasema Yesu alizaliwa kwa malaika alitumwa aende kwa Mariamu mwezi wa 6.
Ndiyo.
Nyinyi wote mnajua mwanamke anapata mimba, akipata mimba anazaa miezi mingapi?
9.
Sasa Yesu, hiyo mimba malaika alitumwa ikaingia kwa Yesu mwezi wa 6. Yesu alizaliwa na miezi mingapi? Wewe hesabu kutoka mwezi wa 6 hadi yule mwanamke wakati anapokuwa na mimba anazaa miezi 9. Hesabu kuanzia mwezi wa 9 ni miezi 9 ukiwa Yesu alizaliwa mwezi mgani?
Asante.
Sasa hao wachungaji sijui wanasoma maandiko gani?
Ni waongo.
Swali yako ilikuwa ni gani? Ni nyongeza. Kwa hivyo tunataka maswali. Nafikiri amechukua, nafikiri kama swali imejibiwa tunakupatia dakika 2. Uulize swali.
Si dakika 2 mtu.
Okay, mimi ningependa kusema hivi kwamba tarehe 25 Disemba, nataka kusema kwamba tarehe 25 Disemba ilikuwa ni kuzaliwa kwa jamaa mmoja anaitwa Tamuz, kijana wa jamaa anaitwa Nimrod, na hiyo inapatikana katika Genesis. Na hiyo sherehe ilikuwa ikisherehekewa kila Disemba 25 kwa muda wa miaka mingi, na watu walikuwa wanafanya sherehe za kusherehekea hiyo siku. Lakini ilipofika 4th century, century ya 4, mfalme wa Rome ambaye alikuwa kwa mamlaka anaitwa Konstantino alikuwa anasema ya kwamba ngoja ngoja. Konstantino akasema ya kwamba akabadilisha hiyo tarehe iwe kwamba ni kuzaliwa kwa Yesu. Lakini kuzaliwa kwa Yesu hakujatajwa mahali popote. Ni Konstantino alikomboa Hiyo siku akaiweka katika ngoja.
Dakika 2 tu, na ni swali unauliza, sio kuja kuhubiri. Tunataka watu wanakuja kuuliza nini? Swali. Alafu tunawapatia, tunataka mtu mwenye anauliza swali. Nafikiri wale walikuwa hapo hapo. Dakika 2, kama uko na swali kuja hapa.
Wewe si kila mtu dakika 2.
Wote, kama uko na swali yoyote kuja kaa hapa. Maswali unauliza swali unaenda kukaa, unauliza swali unaenda kukaa, walimu watajibu, si ndio?
Wewe tumekupea usimamie kitu lakini huwezi enda kaa chini. Enda kaa chini. Sasa swali ya kwanza ilikuwa inaulizwa kalenda Israeli iko na mwezi ngapi? Si ndio eh? Swali la pili, huyu jamaa akakuja akaunga mkono. Akasema tena pia nataka kujua kama Yesu alipatwa mimba mwezi wa 6, mtoto anazaliwa na miezi ngapi? Miezi 9 ama ngapi? Hiyo ndio ilikuwa swali. Sasa wacha tujibu hizo maswali mawili, alafu pia na nyinyi wawili tuwape nini nafasi. Sasa mjitayarishe dakika 2 yenu, moja huyu, moja huyu. Ndio mikutano ikue sawa. Sawa eh? Sasa ninaomba kwa sababu hiyo swali imeulizwa nyinyi, kujeni hapa mjibu.
Hawa
Yesu alipata mimba. Si nyinyi mnasema alizaliwa tarehe 26?
mwalimu kwanza, mwalimu na hapa wame sema kidogo.
Sasa kujeni. Anamsonga nyuma kidogo. Songa nyuma kidogo.
Tusonge tu nyuma paka hapa hapa.
Songa. Ama mkitaka mkuje upande huu hivi.
Hapa.
Sasa dakika 5, maswali mawili ujibu. Sawa eh? Dakika 5 tunakuhesabia. 48.
Okay. Umma wote nawasalamia katika jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo. Amen. Kuna mahali ndugu zetu wa Jumamosi, kwanza nataka kushukuru ndugu Dani vile alisimama hapa akapinga mwalimu wake. Kama hamukuelewa, huyo jamaa alikuwa anasema ati Yesu alipozaliwa haijulikani na hakuzaliwa na mwanamke.
Ulisikia? Tulielewa.
Jana akaja akasema alizaliwa na mwanamke, nikajulikana. Hiyo tukaweka kando kama nyinyi hamjui. Haya, kuna ndugu huyu ameuliza swali nzuri sana, na hilo ndilo watu wa Jumamosi mnapotea kama msipoelewa hii maandiko. Nipe kitabu cha Luka 2.
Luka 2 ngapi?
Wasiyemjua anaitwa William Baraka, ni mtangazaji wa habari njema ambaye asiyetahayarika. Nipe kitabu cha Luka 2, Luka 1 24 anasemaje mpaka 25?
Luka 1 ngapi? Luka 1:24. Pumzi ya Mungu inasema, hata baada ya siku zile
Inasemaje? Baada ya siku zile
mkewe Elisabeti alichukua mimba,
akachukua mimba, akafanyaje?
akatawa miezi 5.
Akafanyaje?
Akatawa miezi 5.
Endelea.
Akisema,
Akisemaje?
hivi ndivyo, akisema hivi ndivyo alivyonitendea Bwana katika siku zile alizoniangalia, ili kuniondolea aibu yangu mbele ya watu.
Harakisha. Yes. Sikiza sasa. Na huyu mama anaitwa Elizabeth alitawa miezi 5 baada ya kupata mimba, mzee wake hakumkaribia.
Yes. Ndio.
Lakini mwezi wa mimba ya Yohana, mwezi wa 6, piga 26, ndio leo eleweke.
Yes. 26 inasema hivi.
Hapana, hii sio mwezi wa 6 wa mwaka, wa mimba ya Yohana.
Wasikie vizuri.
Endelea.
Wasikie vizuri. Mwezi wa 6. Mwezi wa 6.
Enda mbele haraka.
Malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti,
Akafanyaje? Ndio. Kwa nani? Harakisha.
kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Endelea. Ni nani? Hebu fika 36. Ili leo ieleweke.
36. Ieleweke.
Ieleweke jamani. Mwezi wa 6 hiyo.
Pumzi ya Mungu inasema, pumzi ya Mungu inasema tena, tazama, jamaa yote, jamaa yako Elisabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanaume katika
Inasemaje? Tazama. Ndio.
Wake. Ndio.
Na mwezi huu
Na mwezi huu
ni wa sita.
Tangu endelea.
Mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa Tasa.
Ni mwezi wa nini? Ehe. Ehe. Nani? Oh, kumbe ni mimba ya mama ya Yohana.
Ni mimba, sio siku, sio miezi, ni siku.
Alafu hao wakageuza mwezi wa sita wa Juni. Hii watu wamechanganyikiwa na akili zao wamejitega.
Warudie
Kwa hivyo sherekea Christmas watu wangu. Kwa hivyo tumeona mwezi wa sita wa mimba ya Yohana ndio mwezi wa sita wa Juni,
sio miezi ya mwaka, ni mwezi wa mimba.
sio mwezi wa mwaka. Mwingine akauliza na Waisraeli, akina Waisraeli miezi ni mingapi kwa mwaka?
Yes. Yes.
Nataka kuambia ya kwamba hiyo inatakiwa elimu kubwa, lakini nitaenda kwa ufupi.
Hiyo ni elimu kubwa.
Sasa hii ile sisi tunasherehekea Christmas ni tofauti na nini?
Ndiyo.
Na ile miezi 12 ya Yeremia ile walitusomea hapa.
Ndiyo.
Nipe kitabu cha Esta 9 9 9:1 nasemaje?
Kitabu cha Esta. Esta 9. Esta 9:1.
Ehe.
Pumzi ya Mungu inasema hivi.
Inasema nini?
Oh, Esta 9:1.
Ehe. Haraka haraka.
Inasema hivi.
Ndio.
Hata ulipofika mwezi wa 12.
Ati mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 12.
Unaoitwa Disemba.
Ndio mwezi wa Adari.
Oh, kumbe sio Disemba.
Wa Adari.
Wao wanasherehekea mwezi wa Adari, wanafikiria ndio Disemba.
Saa yako, masaa yako imeisha. Asante, masaa imeisha.
Kushindwa katika jina la Yesu. Na ukweli ijulikane. Kwa hivyo Christmas ni Disemba, sio Adari.
Asante. Asante. Nafikiri masaa yako imeisha.
Bwana awabariki.
Masaa imeisha. Sasa tunapatia upande mwingine dakika 5 nao ili waweze kuchangia. Dakika 5 nafikiri tumekupatia uweze kuchangia hiyo mada.
Haya, kwanza hii andiko yenye imemaliza kitabu cha Esther imesema mwezi wa 12 ulikuwa mwezi wa Adari.
Unaitwa hivyo.
Kidogo tu, sawa eh?
Ndio.
Hiyo mwezi wa 12 wa Adari. Huyu mwalimu akakuja akasema mimi nimesoma Walawi 23 ikasema ni kabla Yesu hajazaliwa, kwa sababu iko katika Agano la Kale, si ndio eh?
Hajazaliwa. Ndio.
Na hiyo kitabu yenye amesoma Esther, Yesu alikuwa amezaliwa hapo kulingana na akili yake?
Hapana.
Si unaona hata wanapingana wenyewe.
Ndio.
Sawa, hiyo ni mwezi wa Adari, sawa eh?
Ndio.
Tunazungumzia mwezi ambaye Yesu alizaliwa. Ninyi mlisema Yesu kazaliwa tarehe 25 mwezi wa 12. Ndio tulikuwa tunauliza, tunatafuta iko kwenye kitabu gani, nani kaandika, kasemwa na nani na Mungu gani? Tulikuwa tunatafuta tu hiyo, sawa eh? Sasa makosa yenye mumeingisha ni hii kitabu cha Methali 30 mstari wa 5 na 6. Hiyo ndio makosa yenye mko unafanyia Biblia.
Methali 30
Mstari wa 5 na 6. Inasemaje?
30 inasema hivi katika 30:5, kila neno la Mungu
Inasemaje? Inasemaje? Ati Biblia inasema kila neno la Mungu limehakikishwa.
limehakikishwa na yeye ni ngao ya hao wamwaminio.
Kumbe Mungu ni ngao wa wote wanaomwamini.
Usiongeze neno katika maneno yake, usiongeze neno katika maneno yake, asije akakulaumu akakuona u muongo.
Atuzifanyaje? Ndiyo. Akafanyaje? Kumbe ukiongeza maneno katika maneno ya Mungu utalaumiwa na kuonekana wewe ni nani?
Wewe ni muongo.
Katika Biblia Yesu alizaliwa tarehe 25.
Hapana, hakuna.
Iko kwa Biblia. Lakini wachungaji wamefanyaje?
Wamesema hivyo,
Nao Biblia imesema hawa ni nani?
waongo.
Kwa sababu wameongeza kitu yenye Wakasoma Luka 26, Luka 1:26.
Hakuna.
Wakati Mariamu alipopata mimba, si ndio eh?
Inasema hivi, ndio,
Hapa isemi Mariamu alipata mimba mwezi hiyo, sawa eh?
ndio,
Inasema malaika alikuja hiyo mwezi akamwambia utapata mimba.
ni ukweli,
Sasa hiyo mimba hatujui alipata lini.
ni ukweli.
Ndiposa wakati mfalme Herode alipokuwa anatawala, Marko 2 mstari wake ni wa kwanza. Hebu soma andiko inasemaje?
Akaingia Kapernaumu tena
Akaingia Kapernaumu tena.
baada ya siku kadha ya wakada,
Mathayo 2:1.
Mathayo 2:1 inasema hivi,
Inasemaje? Wakati Yesu alipozaliwa Tunaambiwa mfalme Herode alikuwa sawa, eh?
Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode.
Kumbe mwenye alikuwa anatawala ni nani?
Mfalme Herode.
Herode ndiye alikuwa anatawala, si ndio?
Ndio.
Mamajusi walipokuja wakasikia Yesu amezaliwa, si ni kweli?
Ni kweli.
Wakati walipofika kwa mfalme wakamwambia mfalme mtoto amezaliwa.
Amezaliwa.
Mfalme alijua?
Alijua.
Mfalme alijua?
Hakujua.
Hakujua. Ndiposa 14 inasema huyu mfalme, mamajusi walipoambiwa na malaika msirudi kwa mfalme kwa sababu mfalme anataka mtoto kumuua, wale mamajusi wakaenda. Mfalme hakujua, ndiposa akagesu akasema watoto wote wa miaka 2 walete wawawe. Kama mfalme angejua nende alikuwa anatawala, angesema tarehe 5 mwezi wa 12 huyo mtoto mwenye alizaliwa leteni nimuue, lakini hakujua.
Hakujua.
Mungu akaficha. Mungu alipoficha, akaficha siku ya kufa na akaficha siku ya kurudi kwa Yesu.
Amen.
Tutaingia kaburini hatutajua. Sasa waongo wamwekelea Yesu Hiyo sikukuu ambao wako nayo, Mungu anasema hizo kula kuku, wamekula chapati.
Uongo. Ndio.
Amosi 5:21.
Inasema hivi,
Yaani msiwekee Biblia uongo. Soma andiko inasemaje? Ujue
5:21 kitabu cha Amosi.
Ujue tulikuwa tumeongojea tuwawekee mitego mkuje mkoroge. Sasa soma andiko inasemaje?
Katika kitabu cha Amosi 5 inasema hivi, mimi nazichukia sikukuu zenu.
21 inasemaje? Ndio. Ati nini?
Nazichukia sikukuu zenu.
Ati Mungu anafanyaje?
Nazichukia sikukuu zenu.
Tarehe 25 ni sikukuu za nani?
Ni sikukuu za wanadamu.
Hawa wachungaji, si ndio?
Ni kweli.
Iko kwa Biblia?
Hakuna.
Lakini Mungu anasema chenye hakuna. Mungu anafanyaje?
Nazichukia sikukuu zenu.
Ehe.
Nazidharau.
Kumbe Mungu anafanyaje?
Anazidharau.
Tarehe 25 iko kwa Biblia?
Hapana.
Tuanze mada. Hakuna kitabu chenye imesomwa Yesu kazaliwa tarehe 25. Sasa chenye mnafanya mnashuhudia Yesu uongo. 20:16 kitabu cha Kutoka.
Inasema hivi, Usimshuhudie jirani yako uongo.
Inasemaje? Kumbe Biblia inasema usishuhudie nini?
Jirani yako uongo.
Hawa wanamshuhudia Yesu kazaliwa siku gani?
Tarehe 25.
Wameshuhudia Yesu nini?
Uongo.
Wameshuhudia Yesu ni nini?
Uongo.
Watenda Kwa sababu ni nani?
Hawaendi. Ni uongo.
Kanisa linasherehekea tarehe 25 ni kanisa la nini?
Ila shetani.
Ndio unaona wakati mtoto anazaliwa wanapeleka zawadi, si ndio?
Ni kweli.
Jana zawadi yenye mlipeleka, mlipelekea nani? Mlipelekea nani?
Alipelekea mchungaji.
Acheni uongo ndugu zangu. Acheni uongo. Acheni uongo. Hakuna uongo. Usitetee kitu ambaye hakuna. Sawa?
28 mwalimu.
Sasa sikukuu yenye imebaki yenye Wakristo wanastahili kusherehekea ni gani kwa Biblia? Mwalimu wangu, nipe Wakorintho wa kwanza 11 23 26.
Niko. Ati muda umeisha.
Muda umeisha?
Muda umeisha.
Hai, hiyo ndio sikukuu yenye iko.
Asante sana kwa nafasi hiyo.
Sasa ni watu kuuliza swali.
Asante, ngoja.
Asante. Basi niko na swali. Kuna madhehebu ambayo wanaamini kwamba, niko na swali. Kuna dhehebu ambayo wanaamini kwamba Mungu aexist kwa njia tatu. Yaani kuna Mungu Baba na kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho Mtakatifu.
Amina.
Sasa swali ambayo mimi nauliza ni kwamba
Yesu ndiye Bwana.
kama unaamini kwamba hakuna Mungu Baba na Mungu Mwana.
Hapana, tunataka mikutano ya amani hapo.
Yesu ndiye.
Hapo mtaharibu mkutano.
Haleluya, Yesu ndiye.
Nasema mtaharibu mkutano. Mkutano huu ni wa amani. Ni mkutano wa amani, kwa hivyo msije mkaharibu.
Hii watu wa Jumapili wanasumbua. Hii watu wa Jumapili wanasumbua.
Tukuwe na mkutano wa amani hapo. Nafasi, hebu songeni tu. Ni mtu mmoja tu, sio wote. Ni mtu mmoja tu.
Haya, haya. Basi kila mtu arudi position yake. Wachana na huyu mchungaji. Kila mtu arudi kwa Position yake.
Kwa hivyo mkutano ni amani, ni kujadiliana. Kwa hivyo nafikiri mrudi kwa mkutano. Dini wacha tunitulie. Dini haitetei kwa mwili.
Amina.
Hapa tunasoma, wewe unapata nafasi ya kwenda kujichunguzia. Hatukulazimishi uamini kile tunaamini. Hapana, tunajifunza, wewe upate nafasi ya kwenda kufanya nini?
Yesu ndiye Bwana. Haleluya.
Kuchunguza nyumbani. Kwa hivyo unapata nafasi ya kujisomea, nafasi ya kuchunguza, na itakuwa ni vizuri.
Amina.
Kwa hivyo watu wakae chini, position, kaa tu chini.
Yesu ndiye Bwana. Haleluya Yesu.
Kwani iko aje hapo? 1 1 2 1 2. Nafikiri iko sawa sasa. Rudi katika position na ili tuweze kupata nafasi ya mkutano. Kwa hivyo yes. Asante sana, tunaenda kwa maswali kwa wasikilizaji. Kwa hivyo tulikuwa na mwenye alikuwa anauliza swali, na kama kuna swali unakuja hapa ndio tujibu kwa haraka zote na itakuwa ni vizuri. Asante. Karibu ndugu.
Swali yangu ilikuwa ni hivi kwamba kuna baadhi ya tuseme dhehebu ambao wanaamini kwamba Mungu si hakuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Sasa mi swali yangu ni kwamba kama unaamini kwamba hakuna Mungu Baba, hakuna Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, iweje Yesu aliwafundisha wanafunzi wake na akawaambia nendeni mkawabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu? Swali yangu ni kwamba je, nyinyi mkifika mahali pale, nyinyi wale ambao mnaamini kwamba hakuna Mungu Baba na hakuna Mungu Mwana na hakuna Mungu Roho Mtakatifu, mnawabatiza kwa jina gani ama kupitia kwa njia gani? Hiyo kidogo, hiyo ya kwanza. Alafu siku ya Yesu kuzaliwa itabaki hivyo. Ukweli ni kwamba haijaweza kunakiliwa kwenye maandiko, lakini wewe usishabikie siku, bali shabikia yule ambaye alizaliwa, kwa sababu pia wewe umezaliwa na uko na siku yako ya kufanya nini? Ya kusherekea. Na je, wewe utajuaje kwamba ile siku ambayo wewe umezaliwa ni siku kamili ambayo
Muda umeisha. Muda wako umeisha mwalimu.
Asante sana.
Si mahubiri tena.
Nafikiri masaa yake. Wacha mchungaji aweze ile swali tuweze kushikanisha maswali. Lakini swali moja iko nje ya mada, si ndio?
Yeah.
Tutajibu tu, asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi swali langu ni rahisi sana. Na swali langu liko katika Wakorintho wa kwanza chapter 10.
Inasema hivi katika Wakorintho wa kwanza chapter 10 tuko pale mwalimu wangu.
Verse yake ya 22.
Inasema hivi katika 10:22 inasema Biblia, hamwezi kushirikiana katika meza ya Bwana na katika meza ya mashetani.
Inasemaje?
Au inasema au twamtia Bwana wivu? Au je tuna nguvu zaidi ya yeye? Meisha.
Soma 31 yake.
31 yake? 21:31. Inasema 21:31, basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu.
Mnywapo Hiyo ndiyo kuuliza kama ni makosa tunapokula ama tunaposherekea kwa ajili ya utukufu wa Bwana, kama kuna shida.
Asante, nafikiri swali za mchungaji unaweza kueleweka. Nafikiri maswali mawili kwa tajibu na itakuwa ni vizuri. Kwa hivyo tutaanza na upande gani? Tutaanza na upande huu wa ndugu zetu ambao wanakataa, wanasema Yesu ni kweli alizaliwa lakini hajazaliwa tarehe 25. Kwa hivyo tutawapatia dakika 5. Nafikiri wameweza kusikia maswali ili waweze kujibu. Asante, karibu ndugu.
Aya, kwanza nilianza nikioji na hoja zangu, hakuna mchungaji anaweza vunja enye nimeoji, sawa?
Ndio.
Za kitu ambacho wachungaji, kuna mchungaji mmoja hapa amekashirika, Kwa kile ambacho nilioji, kwa sababu hakuna.
Ndio.
Sawa eh?
Ni kweli.
Kabla sijaingia kwa mchungaji, wacha kwanza nijibu andiko ambayo huyu pasta ametoa. Chochote tunapokula na tunapokunywa tufanye kwa utukufu wa nani?
Wa Mungu,
Kumbe tunafanya kwa utukufu wa nani?
wa Mwenyezi Mungu.
Lakini kitu ambacho tunapokula na tunapokunywa, kitu ambacho haimtukuzi Mungu, Mungu amefanyaje?
Tuachane, amechukia.
Amekataa, si ndio eh?
Ni kweli.
Sasa tunapokula na tunapokunywa tunafanya utukufu wa Mungu kwa njia gani? Wakorintho wa kwanza 11 23 25. Soma inasemaje? Ehe.
Inasema hivi, kwa maana mimi nilipokea kwa Bwana niliyowapa ninyi,
Ndio. Huyu ni Paulo sasa anaenda kula na anaenda kunywa. Sasa anasema mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nyinyi,
ya kuwa Bwana usiku ule
wakuwa Bwana usiku ile
aliyotolewa alitoa mkate, naye akisha kushukuru akaumega,
alitoa mkate. Yesu alipomaliza kushukuru akaumega,
akasema, huu ndio mwili wangu
akasema huu ndio mwili wangu unaokuliwa kwa ajili yenu.
ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Ati tufanyeje?
Tufanye kwa ukumbusho wake
Ati tufanye hivyo kwa ukumbusho wa nani?
wa Yesu Kristo,
Kumbe tunapokula mwili wa Yesu na tunapokunywa damu ya Yesu tufanye kwa utukufu wa Mungu.
kwa utukufu wa Mungu.
Sasa hiyo mwili wa Yesu tunakula wakati wa nini? Wa Pasaka, si ndio eh?
Ni kweli.
Si ni wakati wa Pasaka ndio tunakula mwili wa Yesu, na hiyo ndio sikukuu ambayo Yesu amebakisha.
Ndio mwalimu, ndio takatifu.
Lakini Krismasi, hata mchungaji mwenye atakuja atasoma Biblia opposite down, anaanzia juu akiteremka, wakati Biblia inataka inaanzie juu ikishuka chini.
Anasoma kama Qur'an.
Sasa kitu ambacho mchungaji mwenye sijui ameenda wapi, nipe Mhubiri 7:9. Ukiona mchungaji anakashirika ameenda wapi?
Inasema hivi katika kitabu gani mwalimu wangu?
7:9 inasemaje? Mhubiri 7:9.
Kitabu ni cha Mhubiri 7:9.
Unajua anakashirika kwa sababu ya uongo. Soma inasemaje?
Katika 7:9 inasema hivi.
Yenu unapokula, kula mwili wa Yesu kwa njia ya utukufu, damu ya Yesu kwa njia ya utukufu. Hiyo nishatoka. Sasa soma andiko inasemaje?
Katika kitabu cha Mhubiri mwalimu wangu, acha tufika pale.
7:9 inasemaje?
Inasema hivi katika 7:9, usifanye haraka kukasirika rohoni mwako,
Ndio. Sasa Mungu anasema usifanye haraka ukashirika rohoni mwako, maana hasira.
maana hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu.
Kumbe mtu mwenye anafanya ukashirika haraka, hasira inakaa wapi?
Kifuani mwake amekasirika,
Na mchungaji alifanyaje? Alafu akasema sisi tunadanganya.
tunadanganya.
Kwa nini? Yeremia 6:10 inasemaje?
Inasema hivi katika 6:10 kitabu ni cha Yeremia mwalimu wangu.
6:10 Yeremia. Ndio
Biblia Takatifu inasema hivi,
Christmas hakuna kwa Biblia. Sikukuu yenye iko ni Pasaka ya Yesu. Tunatawadhana miguu, tunakula mwili wa Yesu, tunakunywa damu ya Yesu, kwa sababu ndio Yesu kasema. Nataka leo hii nyinyi wachungaji, ninaomba kwa jina la Yesu, toeni andiko penye Yesu amesema sherekeeni tarehe 25 mwezi wa 12 itoke.
inasema hivi,
Kitoka mimi naenda nunua chapati, naenda nunua ugali, si mlikula jana na chapati? Hata mimi naenda sasa kwa hoteli nakula. Soma andiko inasemaje?
inasema hivi katika 6:10 kitabu ni cha Yeremia, niseme nami na kushuhudia,
Hey, changamuka. Mungu anauliza niseme na nani na kushuhudia wapate kusikia nini?
wapate kusikia. Tazama, sikio lao halikutahirishwa, wala hawezi kusikiliza.
Sikio lao haijatahirishwa wala hawezi kusikiliza.
Tazama, neno la Bwana, neno la Bwana limekuwa matusi kwao,
Ati nini? Limefanyaje? Kumbe neno la Bwana limekuwa nini?
matusi kwao, hawalifurahii,
Hawafanyiji. Kumbe tukisema Christmas hakuna, hawafanyiji.
wanakasirika,
Tukisema tarehe 25 hakuna kwa Biblia, hawafanyiji.
wanakasirika, hakuna,
Iko kwa Biblia. Lakini tukisema hakuna, wanafanyaje?
wanakasirika za mwanadamu.
Ni sikukuu za nani? Hii hakuna, labda leo ipatikane.
Asante sana, nafikiri masaa imeisha. Barikiwa sana.